Wallahi Waislamu, kinachoumiza hivi sasa jamii ya Kiislamu hasa ndani ya Zanzibar inapoteza mwelekeo siku hadi siku. Watu wanaonekana wazuri kwa mavazi yao, wanaswali, wanahiji, lakini mashaka makubwa yametuandama sisi. Nadhani tumesikia sote, na mmoja sikia ndio utasikia hivi sasa, lakini takriban wengi tumesikia, na si Joni anayefanya hayo, ni wale wale kina Shabani, kina Othmani, kina Masudi, au sivyo? Muislamu hana hofu hata kidogo kwamba yeye anaye Mungu na atakufa na kuna malipo mbele ya Allah. Hana hofu. Wizi ndo maisha yao, yaani mtu bila kuiba hajaishi. Hakuna wizara ambayo imetajwa ikasalimika kwamba haina madudu. Kila wizara ana wizi mkubwa sana, sio milioni. Maana yule jamaa CAG mwenyewe mkaguzi wa hesabu za serikali anapozungumza anasema sio mi, ni mabilioni, sio mi, bilioni ya fedha. Nani kachukua? Eh? Wale si makafiri wale. Halafu wewe huoni kwamba hilo jambo hilo ni zito, utasemaje mbele ya Mungu wewe? Hofu ya Mungu huna. Ubaya mambo mwaka jana kama hivi ilifanywa, basi matumaini kwamba watu kwa kuwa imewekwa hadharani, basi mtu ajenga hofu akaacha. Ndio kwanza watu wamekwenda kwa spidi kubwa. Waislamu hao, na kila siku tunakufa na tunazikana, tunakwenda wapi sisi Waislamu? Wake wa maswahaba wakati huo walikuwa wanapiga kelele sana kuambia waume zao, jamani, mcheni Allah kwa ajili yetu sisi. Sisi tunaweza kustahamili njaa duniani. Dunia ni yenye kwisha, haikai milele, lakini hatuwezi kustahamili dhiki na adhabu ya akhera ambayo akhera haimaliziki, hatuwezi. Leo wake zetu leo ukienda nyumbani na mavyakula, machipsi, makuku na mafedha, atafurahi kweli kweli. Ukienda una kitu wala kuuliza umepata wapi, wala kuuliza umepata wapi, yeye muhimu umeleta tutakula tu, haulizi. Imani hiyo haipo. Kwa hivyo leo watu wanachota mafedha, wanakula, wanafanya wanavyotaka wao, hamna hofu yote. Ndio kwanza watu wana enjoy life, tuko vizuri. Muislamu wewe, subhanallah, sisi ni waja wa kupita hapa duniani, tutakwenda mbele ya Allah, tukae milele hapa. Utasema nini mbele ya Mola wako? Dhamana nzito kama hiyo, na umefanya hali kama hiyo, na hilo halina toba. Waislamu, narejea tena, hilo halina toba. Toba yake ni kurudisha haki za watu. Utarejesha vipi? Na wewe umeshakufa. Mabarabarani mkitembea humo, yaani watu wamekaa njiani, si kwamba kweli hasa wanasimamia usalama. Kitokee kijikosa akuweke pembeni, utoe fedha, maisha yaendelee. Hayo ndio maisha sasa tunaishi nayo sasa hivi. Si Joni, ni sisi. Imani imeondoka, hofu haipo tena. Ya Rabbi, tunakuomba nusura yako sisi waja wako, lakini tu katika hali mbaya. Hasa wenzetu hawakuwa hivyo. Sakina imekuwa ni kubwa, haramu wanaikimbia, wanaiogopa kweli kweli. Mungu anamjua, wanamhofu Mola wao daima dawama, wamemjaza Allah katika vifua vyao. Kwa hivyo hawadanganyiki na dunia na vilivyomo. Huwezi kumpa mtu kitu ukamdanganya, anakwambia wewe. Sahaba Rabi ibn Amir anaingia kwa mheshimiwa mtawala Rustum kwake Ikulu, anaambia jamani, hivi nyinyi mbona hivi, mbona mko hivi Waarabu, mbona mmegeuka? Si ni kwa ni wenzetu, marafiki zetu, kadha kadha, kitu gani nikuleteni huku nyie? Mabishano yamekwenda yeye, basi kutokana na hali na tunavyoiona, basi chukueni fedha kiasi kadhaa kila mmoja, chukueni kipando hichi, chukueni nguo hizi zitasaidia, acheni vita, mrudi huko.
Sisi hatukufuata fedha. Na kweli jamaa maskini, jamaa anaingia katika ile ikulu, kavaa nguo kuu, yani nguo ya haifai ya zamani, chakaa, viraka vitupu. Anaingia ndani ya nyumba ambayo kwa kweli ukiangalia, anaambia bwana, mtapewa fedha mzitakazo na nguo mzitakazo na vipando mtakavyo, lakini rudini. Ndio mheshimiwa, sisi hatukufuata mambo haya, tumekuja kwa moja tu, ni dhamana tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuite, tumlinganie anayetaka kutoka kwenye kuabudia masanamu au kuabudia viumbe, aabudie Mola mtukufu peke yake. Tumtoe kwenye mifumo kandamizi ya duniani hapa, tumlete katika mfumo sahihi wa Uislamu. Tumtoe katika dhiki ya dunia kwenda kwenye fanaka ya hii. Ndio lengo tulije hapa. Na nyinyi sasa mnachokifanya sasa, mtu aliyetoka kule akaja huku anayafanya haya, nyinyi hamtaki na mnampiga vita, mnazuia. Tumekuja kuondosha kizingiti hichi. Kama kitaondoka hichi sawa, kijaondoka hichi mnachote. Bwana wewe, si tutajua ndio mwenye akili, hayo ndio majibu yako, hayo ndio majibu yangu, ni wewe mwenyewe na wenzako. Huu ndio umoja, hivi tulivyo ndio sote tuko hivi hivi. Jamaa anambia basi tupeni siku kadhaa, fikirieni na sisi tufikiri. Anasema hakuna kauli ya Mtume wetu Muhammad sallama zizidi siku hizo tatu. Baada ya hapo hakuna tena kusubiri. Wallahi Waislamu walipambana na hali hiyo hiyo, jamaa wako imara, wana watu wengi, askari wazoefu waliozoeshwa, wana vifaa vya kutosha, wana wanyama wa kutosha, kila kitu. Waislamu wasema hamna chochote, kwanza kidogo hawana nini, lakini walipambana na wakawashinda na wakaibuka washindi wakubwa. Fa anzala sakina alaihim, Allah akawateremshia utulivu, wa athabahum fathan qariba, na akawapa ushindi ambao haukuwa mbali, kwa karibu sana.